Wakati huo huo, wanachama wa Kuppet kaunti ya Nyeri sasa wamejitokeza na kuunga mkono walimu wa shule za junior wanaofanya maandamano Nyeri na maeneo mengine nchini wakitaka mkataba bora, utendakazi na kuajiriwa kwa kandarasi za kudumu. Walimu hao ambao wamekuwa wakihudumu kama wanagenzi wanalalamikia malipo duni ya hadi shilingi 17,000 kwa mwezi, wakisema kiwango hicho kamwe hakiwatoshelezi na kuwa kinashusha motisha wao licha ya ugumu wa kazi yao. Wameitaka tume ya huduma za walimu TSC na Wizara ya Fedha kuharakisha mchakato mzima wa kuajiri, la usivyo watasitisha huduma zao hapo mwakani. Kwa sasa wamesema wataendelea kufanya maandamano hadi kilio chao kisikike.
Co-curricular activities marakorwo. Sisi tunaunga mkono hawa walimu kwa sababu tunajua vile ambavyo wanaumia kazini mwao. Bila shaka mshahara ambao wanapokea ni mshahara ambao ni wa shilingi 17,000, mshahara ambao hauwezi ukatosheleza mahitaji yao.
The issue of underpayment, understaffing has led to so many challenges in the JS schools. We have alcoholism, gambling, and other challenges that the teachers are going through. That is why, Mr. Atandi, this coming supplementary budget, you must factor the interns who have served and given their very best to this nation.
Serikali.